Harmonize ametangaza kumsaidia Ibraah kiasi cha shilingi 100,000, huu ukiwa ni mchango wa kuongezea kile ambacho anatakiwa kukilipa kwenye lebo yake ya Konde Gang ili aweze kuondoka. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na hiki ambacho Harmonize anataka kukifanya kwa Ibraah, na Harmonize ni kama amejitoa hivi na kujifanya yeye ni msanii tu na kuachia jukumu hilo jembe ni jembe na chopa, na ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wengi wamekizungumza. Sasa Harmonize ameweza kupost leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba bro Ibraah, unatakiwa kulipa, yani ni lazima ulipe, yani ni lazima tu ulipe. Akasema you have to pay the label my bro. Akawa ameposti hiyo, ni posti yake ya kwanza, lakini baada ya hiyo posti akawa ameshare kupitia ukurasa wake pia wa Instagram na kusema kwamba ameweza kulipa kiasi cha shilingi 100,000 kwenda kwa Tigo, ambayo ndio namba ambayo aliweza kuiweka Ibraah kwa ajili ya msaada. Akachagiza kwa kuandika haya maneno kwa kusema kwamba as your brother I donate Tanzania 100,000 shillings. Haya wa Tanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 bilioni iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikalipa 600M miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. So Harmonize ameamua kuvunja ukimya na Ibraah pia naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzungumza kuhusiana na hiko ambacho Harmonize ameweza kukifanya. So Ibraah yeye ameweza kumshukuru Harmonize na kusema asante boss Konde, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu wa Mungu na nitajitahidi na jitihada zangu, ni na imani zitafanikiwa, maana ya imani yangu sikuzaliwa kushindwa. So hayo ni maneno ya Chinga Ibraah baada ya Harmonize kusema kwamba amemchangia na kuonyesha uthibitisho wa kwamba amechangia kiasi cha shilingi 100,000 na aweze kumwezesha aweze kulipa. Sasa 100,000 mpaka ije ifike hiyo bilioni 1 sio leo. Tulitegemea Harmonize aweze kutoa angalau hata milioni 10, kwa sababu H Baba yeye aliwahi kufunguka na kusema kwamba alimsaidia Harmonize shilingi milioni 10 kama mchango kwenye milioni 600 ambayo alikuwa anatakiwa kuilipa pale WCB ili aweze kuondoka. So Harmonize ni kama anathibitisha sasa kwamba Ibraah ni msanii ambaye anataka kuwa huru na kujitegemea. Kwa hiyo kwa kile ambacho tulikuwa tunaona labda ni drama, basi tukiache kama kilivyo, kwa sababu Harmonize mwenyewe ameweza kuweka wazi na kuwaonyesha Watanzania kwamba Ibraah anatakiwa kulipa tu, yani ni lazima alipe. So Harmonize kwa kauli yake kwa kusema kwamba Ibraah ni lazima alipe ili aweze kuondoka kwenye lebo hiyo, yani ni lazima tu alipe ili aweze kuondoka kwenye lebo, na lebo hiyo ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara, basi mambo mengine lazima yaendelee. So Harmonize ameamua kuvunja ukimya, na kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwa comment mbalimbali na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize au ameweza kumfanyia Ibraah. So watu wengi pia wametoa maoni yao na wengine wameweza kumshauri Harmonize tu angemsamehe Ibraah aweze kuendelea na muziki wake, afanye mambo yake. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wao wanaungana mkono na Harmonize na kusema kwamba hiyo ni biashara, kwa sababu Harmonize ameweza kumsaidia Ibraah pakubwa sana na kuweza kufika hapo. So nataka uungane na mimi hapa kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya, lakini pia tuambie kwenye sehemu ya comment kutokana na haya ambayo yanaendelea kwenye lebo ya Konde Gang, nini haswa ambacho kinatakiwa kufanyika, kwa sababu kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na wasanii kuondoka kwenye lebo zao ambazo zimeweza kuwafanya watu na mashabiki wakaweza kuwafahamu. Na Ibraah sio wa kwanza, kuna wengi ambao wametoka na wengine wanaendelea kutoka. So niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lebo zifanye nini na nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa msanii ambaye anasaini mkataba kwenye lebo, kwa sababu ukifikiria bilioni 1 kwa msanii kama Ibraah, unaweza ukaangalia kwa familia yake ya kimasikini, yeye mwenyewe masikini, alafu anatakiwa kutoa bilioni 1. Muziki wake umemfikisha wapi? Kiasi gani ambacho ameweza kutengeneza kutokana na muziki wake, ukiachana na jina lake, nini ambacho ameweza kukipata toka ameanza muziki wake? Je, Ibraah ana asset ambazo yeye zinamuingizia pesa tofauti na muziki? Utakuja kugundua kwamba ni muziki pekee ambao anautegemea Ibraah. Kwa hiyo kwa kiasi hiki kimekuwa kikubwa sana, ndio maana Ibraah ameamua kuomba mchango kwa Watanzania. So kama umegusa, endelea kuchangia, alafu tutaona nini ambacho kinaendelea.
Chini ya carpet kuna nini? Kwa sababu bado wanaendelea kutuficha. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo.
To show love and watu waone kabisa kwamba okay, people living together, people enjoying their moments. Umeona bana. So yeah.
Kwa miaka hii Sarafina, mimi namuona Harmonize ni kama ni msanii ambaye kabadilika sana. Yaani ni sasa hivi ni love kwanza. Tofauti na zamani ambapo ulikuwa na madongo yanarushwa mtandaoni, ngoja nilewe nini nini nini. Nini ambacho kimemfanya Harmonize abadilike kuwa hivi? Kwa sababu tofauti na miaka miwili mitatu ya nyuma, Harmonize ilikuwa huwezi kuchukua wiki Harmonize hajarusha dongo.
I mean, kurusha dongo kinamna ipi? Mimi bana, mi napenda tu kutumia Instagram yangu kwanza kuinspire, kujiinspire mimi mwenyewe. Sometimes napenda utani. I'm just human beings. Nikiwa niko zangu nyumbani nimechill, mi ni Rajabu kabisa. So sometimes napenda utani and all that. Na most of the time nakuwa vitu vingi navyoongea ambavyo vinaashiria masiara vinakuwa havimaanishi chochote.
Okay.
Yeah, so ukiniambia nimebadilika, nashukuru, alhamdulillah, growth inakuwa na miaka 31 sasa hivi.
Yeah.
Nashukuru, siwezi kuwa the same person.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Harmonize, wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara pia, pamoja na kuwa unafanya muziki lakini ni mfanyabiashara. Ulitutambulisha kampuni yako ya Bukua Milioni, if I'm not mistaken, lakini sasa hivi Bukua Milioni, yeah?
Kuamia, si kuamia. Yeah,
Niko sawa?
Yeah, time imeisha contact. Of course nilikuwa nimepartner na watu, lakini time ambayo tumepartner iko imeisha. So I'm thinking to come up with something.
Oh, yeah.
Kitu kingine kipya. I love to do a business, yeah.
So mimi kwangu ni linakuja kwenye lebo ya Konde Gang.
Album.
No. Tunakuja kwenye album. Konde Gang ina msanii mmoja si mpaka sasa hivi. I think miaka imepita iko na Ibraah wawili pamoja na wewe.
Yeah.
Tunaona baadhi ya labels zinajaribu kuongeza wasanii, taarifa nyingi zinakuja, lakini kwa Konde Gang imekuwa iko cool sana. Ni nini ambacho kinaendelea kuhusu Harmonize kusaini wasanii wapya Konde Gang?
Wasanii tumewasign Konde Gang, wapo wana record. Ikifika muda wa kuintroduce mtawaona. Unajua hizi biashara inatakiwa ulearn, ujifunze, ujue wapi. Na of course sisi ni watoto wa kiuni, tumetoka mtaani, tunajifunzia humu humu. Unajua kabisa hapa niliteleza hivi, hapa nilikosea hivi. At the end of the day we get there.
Okay.
Yeah, so wasanii watakuwepo wengi tu expect. Unaona kitchen babu peke yangu kweli inakuwaje?
Bonge la studio mzee.
Inakuwaje peke yangu hii sasa?
Huko ni maajabu.
So yeah, kuna magenius kibao watakuja tu.
Okay.
Tutawaona.
Soko la album kwa Tanzania unaliaminia sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wako sensitive sana kwenye kuachia album. Yaani hutaki kujua soko liko sawa haliko sawa. Yaani wewe unapiga vyuma vyuma unaachia album.
Kila mwaka ni album.
Vyuma vyuma album. Unaamini sana kwenye soko la album.
Unajua ukiniambia soko la album Sarafina unanichanganya, yani sijui nijibuje. Yani soko la album lipoje? Kuna sehemu inauzwa tu album, yani inafanyaje? I don't know how to answer that.
Answer utachokielewa.
Yani sijajua nijibuje, yani soko la album vipi yani.